Yes, bwana, mambo vipi? Naitwa Power Nyalusi, YouTube channel yako pendwa inaitwa Tanzanian Fundi. Kwenye video hivi leo ni mwendelezo wa series ambazo zinakuelekeza wewe jinsi kuedit video kitaalamu na application ambayo inaitwa Power Director. Sasa video hivi leo nataka tuonyeshe jinsi gani ya kung'aza video, na maanisha video ambayo imerekodiwa haing'ai, unaweza ukaing'aza na ukaifanya iwe clear sana kwa application yetu hii ya Power Director. Natumai video hii itakuwa nzuri, kwa hiyo stick na mimi. Okay, sasa ipo hivi. Kwa mfano una video ambayo unaona haikuwa inang'aa vizuri, labda ulirekodia kwenye giza au kwa kutazama tu umeona kwamba kuna corrections za colors unataka uzifanye. Utaenda kwenye ile video utaiclick. Ninaenda chap kwa sababu najua huko mwanzoni nishaelekeza jinsi ya kufika hadi hapa. So utaiclick hiyo video, utaiweka hapa kwenye timeline, sehemu ambayo unataka kuedit. Then kama hizi hatua za mwanzoni hapa hauzijui, inabidi utazame series nzima kwa sababu kuna video ya kwanza, ya pili, ya tatu, hii ni ya nne. Kwa hiyo hatua za nyuma zote zitakuelekeza. Mfano video hii ukiitazama, video hii ilirekodiwa usiku, kwa hiyo hata mwanga haukuwa mzuri na pia ilikuwa haing'ai. Kwa hiyo ambacho tutakifanya, tutakiongezea mwanga, tutaing'aza hivi na hivi. Kwa hiyo utaigusa hii video, then utakuja uguse hii kalamu huko pembeni. Utakuja uguse hii kalamu huko pembeni ambayo ndio kalamu ya editing, utaigusa hapo. Ukigusa hii kalamu hapa, utaenda mahali pamoja ambapo pameandikwa adjustment. Adjustment yetu ndio hii hapa. Sasa hii adjustment ndio ina vitu vyote ambavyo tunataka sisi ku edit video yetu ambayo ndio hii hapa. Kwa hiyo tutakuja tena kwenye adjustment. Halafu sasa sisi tutakuwa tunacheza na jinsi tunavyotaka. Labda unaenda kwenye brightness, unaongeza mwanga ukiona ilikuwa haing'ai, na unaweza kuona mabadiliko yanaonekana. Ukiongeza mwanga inaonekana, ukipunguza kama hivyo. Kwa unaangalia brightness, umeona hapa kidogo pana afadhali. Unaona kwenye saturation, saturation ni rangi, ili color ikolee unaongeza saturation. Unaweza kuona nyekundu ile inazidi kukolea, na ukipunguza saturation inazidi kuwa black and white. Kwa hiyo kama umerekodi video umeona mbona rangi yake ilikuwa sio nzuri, unaenda kwenye saturation unaweka namna hiyo. Baada ya hapo unaenda kwenye sehemu ya contrast. Contrast napo unaangalia uwezekano wa kuongeza ili video yako ing'ae kabisa. Unaangalia ukiona hapa chini ndo pako poa, unaweka hapo contrast. Baada ya hapo unacheki. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ni kuendelea kucheza tu na hizi mambo hapa. Hizi ndio zinafanya video yako ing'ae, video yako iongezeke mwanga, video yako ufanye chochote ambacho unataka kwenye video yako. Unaweza kuweka sharpness hapa ukaona ilikuwa imekakaje, ukacheza na sharpness. Ukaenda kwenye tint, tint nayo inafanya rangi tofauti tofauti, ukaona rangi labda rangi hii ya mwezi unaitaka au unataka rangi hii. Kwa wewe ni kucheza tu na hizi vitu hapa. Ukienda kwenye hue, hue inabadilisha rangi. Kwa hiyo ukitaka labda rangi ya koti iwe rangi nyingine, au rangi ya koti iwe rangi hii kijani nini. Kwa hiyo wewe ndio utaweza kucheza nayo. Ukishindwa kabisa kubadilisha mwanga na kuna nini, ukiona umeiharibu kabisa hii video imekuwa sio nzuri tena, una button ya kuredo. Kwa mfano umeona mbona mambo niliyofanya sielewelewi, kwamba nimeweka vitu sivielewelewi, acha nirudishe original video. Una redo, una redo, una undo mpaka ije ile original video ambayo ulikuwa unaitaka. Kwa hiyo una undo, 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 undo. Hii ndo video yetu sasa original hii hapa.
Ukiulizwa, ulikuwa unapenda nini? Ulikuwa unapenda
Lakini tukiredo tunaona mabadiliko, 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 mabadiliko. Labda kama ulikuwa unataka hii hapa.
Tuchukulie umesomea ualimu, yaani wewe ukiulizwa.
Kwa hiyo ukitazama unaona video inakuwa more better na quality kuliko ile ambayo tulikuwa nayo, ilikuwa haina mng'ao fulani. Baada ya hapo una export. Ku export ni pale juu. Na ku export maana yake ni kui produce sasa. Maana yake unasema bana, video yangu ishakamilika, nataka ni produce ili nianze kuitumia, kama ni kuituma kwenye social media au kama ni kazi ulikuwa unataka uifanye, unafanya kitu kama hicho. Kwa unagusa hapo juu kwenye export. Ukifika kwenye export hapa, pana sehemu tatu, pana hii, pana hii, pana hii. Hii hapa ya juu hii Video yako itakuwa inang'aa sana, itakuwa nzuri, ila ukubali itakuwa ina MB nyingi. Ushangaa labda ina MB 3 au 5, muda mwingine hata MB 100, inategemea na project. Okay, hii ya pili itakuwa ina mng'ao wa kawaida na MB zake zitakuwa za kawaida vile vile. Na hii ya tatu itakuwa haing'ai sana, yani itakuwa si nzuri sana, haina resolution ya kutosha, na lakini pia uzuri wake itakuwa ina MB chache. Unashangaa labda umeproduce video ina MB 50, hasa huwezi mtumia mtu kitu na MB 50. Kwa hiyo unaamua upunguze standard hapa, unaweka hii hapa hapa chini, shangaa ndio inapungua, ina MB labda hata 10, 10 na ngapi, inaweza ikawa rahisi kushare, kumtumia mtu na kitu kama hicho hapo. So kwenye video ya leo tunaishia hapo. Series inayokuja tutaangalia somo lingine la muhimu zaidi katika masomo ambayo inabidi ujifunze ili uweze kurekodi na kuedit video kitaalam kwa application yetu hii ya Power Director. Okay, naitwa Power Nyalusi, YouTube channel yako ni Tanzanian Fundi. Usisahau kusubscribe ili usikose videos zetu amazing ambazo tunaendelea kuziweka kila leo, na ili uweze vizuri kuedit video kwa kutumia application Power Director, hapa ndo mahali pako pa kusubscribe. Asante kwa kunisikiliza. Bye bye.